Father, in the mighty name of Jesus, here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Nimepiga magoti mbele ya uso wako, ishara ya kukusihi ulichoniahidi kwa ajili yetu siku hii ya leo kikatokee na kikathibitike katika jina la Yesu. Amen. Keti. Salimia jirani yako, mwambie, msalimie tu jirani yako hapo. Just greet your neighbor. Haja kusikia jirani yako, amekusikia kweli? Haja kusikia, msalimie kwa sauti na kwa upendo. Msalimie tena kwa upendo. Alafu mtamkie kitu kilicho kizuri tu. Mtamkie kitu kilicho kizuri tu. Hapa katikati kuna nini hapa? Mbona hamjazi viti? My work tonight is very simple. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kwa neema ya Mungu tutaondoka na mabaraka zetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Some mstari wa leo.
Waibrania 9:11 na 12. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakapokuwepo kwa hema
Subiri kidogo. Lakini Kristo atakapokuja, yeye aliye kuhani mkuu wa mambo yote.
yatakapokuwepo kwa hema iliyo kubwa. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu la leo lilikuwa linasemaje? Tunapitia prayer point kweli? Ilikuwa linasemaje? Kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema, lakini Kristo akishakuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini Kristo akisha kuja. Jana tuliomba toba na rehema mbele ya uso wa Mungu, na tukasema katika kila kiapo waga na kuwepo kuhani. Wangapi wanakumbuka nilisema hivyo? Wangapi wanakumbuka nilisema hivyo? Katika kila kiapo waga na kuwepo kuhani, na kuhani anakuwa ni supervisor wa kile kiapo. Kuhani anakuwa ni msimamizi wa kile kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhani anakuwa anaidhinisha. Mnanisikia vizuri kabisa? Kuhani anakuwa anaidhinisha kile kiapo. Na tukasema jana tunashughulika na kiapo kikubwa ambacho kinazuia ongezeko. Nilisema nashughulika na kiapo kama kinachozuia nini? Kwa jana tulikuwa tunafanya matengenezo, na leo ni kazi yangu mimi kuhani pamoja na wewe mbele ya uso wa Mungu wa haki kushughulika na kila kiapo ambacho kinaondoa ongezeko kwenye maisha yetu. Yaani hata kama ongezeko ni punje walikupunja, leo tunaenda kushughulika nalo. Tunaingia mwezi wa sita, ni nusu mwaka, ni mwezi ambao ni lango katika mwaka. Tunaingia kugawana mwaka. Kwa hiyo chochote ambacho ni kuna kiapo cha matamko, ni kuna maridhiano, watu walikubaliana ya kwamba hapata kuwepo, hapata kuwa na ongezeko lolote lile kwenye maisha yako. Leo tunaenda kushughulika nalo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ni Kristo aliingia katika hekalu. Kristo ambaye yeye kazi yake si kazi ya mikono ya mwanadamu. Damu yake si damu ya ng'ombe, ni damu ya mwana kondoo ambaye ni Mungu mwenyewe alimwachilia, na damu yake ikamwagika katika ulimwengu. Na sababu kubwa ya ukombozi ni Mungu aliamua kuitetea nafasi yake tena aliyoichukua. Narudia tena, ukombozi ni Mungu alituadhibu tukapita katika wakati mgumu, katika nyakati mbaya, alafu Mungu mwenyewe anaamua tena kubeba ile adhabu. Maana yake kwa Mungu kumwachilia Kristo ni Mungu mwenyewe alikubali kupigika kwa ajili yetu. Aliamua mwenyewe kubeba tena dhambi, uovu wote, for the sake of us, kwa ajili yetu, ili aweze kurejesha, ili aweze kutengeneza tena uhusiano wa mwanadamu. Kwa hiyo ukombozi ulirejesha nafasi ya kwetu ambayo kupitia dhambi na uovu Mungu aliibeba. Kwa hiyo hawezi akairudisha katika njia iliyo rahisi, hawezi akarudisha katika software, kwa akaamua kurudisha katika ugumu, kwa sababu ni lazima afuate kanuni ya kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Kristo ni damu ya ukombozi ambayo ilikuja kwa ajili ya kutetea nafasi ya mwanadamu. Leo tunapoomba ukombozi juu ya uchumi, juu ya afya, ukombozi kwenye eneo lolote lile, maana yake ni Mungu anaipigania nafasi ya kwako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maana yake kama ukombozi wa Kristo usingekuwepo kupitia damu, nafasi za wanadamu zote zingekuwa ni kizungumkuti. Kwa hiyo Mungu anapompa mtu nafasi, anampa mtu nafasi katika mlengo wa yeye kuona ongezeko. Kwa hiyo ongezeko ni tabia ya kimungu. Mwambie jirani yako, ongezeko ni tabia ya kimungu. Hajakuelewa huyo, mwambie tena. Hajakuelewa, mshike mkono, mwambie ongezeko ni tabia la kimungu. Kwa hiyo nikiongeza kilo, kwa nini unanishangaa? Unajua ni Tanzania tu, maybe labda ni Tanzania. Ukutana na mtu amenawili, amenenepa, unaanza kumshangaa, "Hey, umenenepa wewe?" Yaani ni Tanzania tu. Yaani umenenepa. Kwa hiyo wakati mwingine akikutana na wewe ana smile.
Analeta good news. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu aliamua kuirejesha nafasi kupitia adhabu ya msalaba, maana yake siku zote Mungu akiweka nafasi kwenye maisha ya mtu, ni lazima hiyo nafasi ibebe hatua, na hatua ndio ongezeko lenyewe. That is a Bible. Hiyo ni Biblia. Si mimi naitoa haya maneno, ni Biblia. Siku zote, siku zote. Ndio maana kiapo ili kiwe na nguvu ni lazima kiwekwe kwenye nafasi. Ndio maana tuliposoma jana ni mwanamke, kiapo kinafanyika, maana yake ni katika nafasi. Hakuna kiapo kama hakuna nafasi. Mwambie jirani yako nilichozungumza. Mwambie jirani yako. Siku moja ilikuja kesi moja. Ilikuja ile kesi, actually it was hard case, kesi ngumu. Lakini wakati namuombea, roho nyingine inaona uzima, roho nyingine inaona mauti. Lakini nilipomaliza nikamwambia yeye pamoja na ndugu zake, mimi naweka kiapo, ninaapa huyu asipoishi mimi naacha. Nimeweka kiapo. Lakini nilikaa kwenye kiti changu nikaweka kiapo, nilikuwa nimekaa kwenye nini? Kiti, katika nini? Nafasi. Katika nafasi. Alafu wameondoka baada ya masaa 4 wananiambia tunakimbilia hospitali. Baada ya saa wananiambia tunamwekea nini? Oxygen. Nilitoka nyumbani twi mpaka Aga Khan. Kafika nikaenda kule juu. Ni kweli mtu ni mashine ile ya twi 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 twi, anapumulia nini? Mashine. Na mimi nimesema huyu asipoinuka tena ninaacha nini? Na wakati namwombea mpaka naondoka ofisini kwangu alikuwa yuko mzima. Utasingizia kwamba nyumba ina shida. Hamna kitu ambacho ni riski kama nini? Kiapo. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikatoka nje nikawa naongea na mume wake. Piga story, lakini najaribu kuvuta muda niangalie atarecover. Mpaka naondoka usiku wa manane. Ngoma haijanyanyuka. Ni mashine ya tui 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 tui. Nikaja madhabahuni hapa. Nikaongea na bosi wangu. Lakini kila nikitaka kuombea kesi ya yule mgonjwa naombea mengine. Karudi asubuhi, vipi? Bado. Siku ya pili bado. Ya tatu bado. Ya nne, ya tano akarecover vizuri. Sikiliza, kiapo kinapowekwa huwekwa hata mahali ambako hakuna kinachoonekanika kwa muda huo, ila kwa baadaye kuna mema. Yamkini huo uliwekewa kiapo cha kuzuiliwa ongezeko wakati ambako kwa muda huo hakuna cha maana kinachoonekana, hakuna cha maana kinachoonekana, lakini wao waliona umaana. Leo tunaenda kushughulika na kila kiapo kilichowekwa kwenye nafasi yoyote ya maisha yetu ambacho kinazuia ongezeko. Are we in agreement? Lakini nikutie moyo wewe ambaye kila siku unaombewa na kuomba kwa Mungu, don't give up, usikate tamaa. Usikate tamaa. Yaani chukua neno langu hili. Waswahili wa pwani wanasema hujafa hujaumbika. Hili neno lina maana sana. Siku zote ni lazima ufe uoze ili uweze kufanyika kuwa mtu wa maana. Kuna vitu vya maana tunavitafuta tuvishike kwenye maisha. Yamkini vinaweza visije kwenye smooth line, vinaweza visije katika hali ya urahisi na katika hali ya utepetepe, lakini hata katika hali ya ugumu Mungu huleta hivyo vitu.
Mungu tengeneza hivyo vitu. Mungu zalisha hivyo vitu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Na kanuni ya kufanikiwa ni kutokujihurumia. Kwenye haya maisha, usipojihurumia utapata vingi. Ukijihurumia utapata vichache. Lakini usipojihurumia, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, iwe ni kwenye kutafuta uso wa Mungu, usijihurumie, usijihurumie, usijihurumie. Usipojihurumia utaona vingi. Sikiliza, kuna saa kwenye maisha itafika tu utalala. Si utaimbiwa tu haupo haupo. Lakini ukitaka ulale leo, grade yako itakuwa ni ya kulala. Ila ukitaka vya maana leo, lazima uhangaike, lazima uwajibike. Mimi nakwambia kujinyima kwako leo kwa kufunga, kuja kusali, hata kama kwa dakika hii unaweza usione maana wake, lakini kuna siku utaona maana wake. Simama hapo ulipo. Mwambie jirani yako usijihurumie. Yamkini baadaye naweza nisipate nafasi ya kutoa matangazo. Usikose ibada ya Jumamosi, Inaitwa ibada fagia fagia. Inaitwa ibada operation fagia fagia. Kwa hiyo usikose. Usikose. Jumamosi hii tumemwona Mungu. Tulishughulika sana na miungu ya kwenye maji. Ya kwenye maji. Tumemwona Mungu akifanya, akirehemu, akikomboa, akituweka huru. Kwa hiyo mimi nakukaribisha Jumamosi hii. Mimi na watumishi wa Mungu tutakuwepo. Ukiniambia kwa nini na mzigo na hii ibada, mimi mwenyewe sijui. Lakini ninachojua kikubwa, Mungu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia kwa nini naisemea sana, sijui. Ila ndani ya moyo wangu, tumaini na imani nilionayo, kuna watu wasiofaa Mungu anawatengeneza. Kuna watu waliosaulika Mungu anawainua. Kuna watu walioishiwa nguvu Mungu anawauisha. Naanza Jumamosi ya kwanza, kuna mama mmoja alinifuata. Kwani nilifikia hata na miaka 50 na kitu au 60, kumbe bado ni mama yangu tu. Amepigika. Jumamosi iliyopita alikuwa ananitafuta akaja ofisini kabla sijaingia kwenye ibada. Hata makeup imekaa kwenye uso. Unajua ukipigika hata makeup inakuwa ni uchafu tu. Piga makeup na miwani. Kaambia ni wewe, habari yako binti. Akanapiga magoti analia, nakushukuru. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia akanikumbusha. Mimi ukinikumbusha tu mazingira, waga nakumbuka kwa haraka. Nikajua hiki na hiki Mungu ameshamfanyia tayari. Kwa hiyo karibu Jumamosi, na kukaribisha Jumamosi katika jina la Bwana. Na kuna watu wanatafsiri Jumamosi ni ibada watu wenye mapepo. Ni ibada. Hayo mengine ni yatokanayo. Ni nini? Ni nini? Ni ibada. Ni nini? Haya, wangapi mko tayari hapa tupige malaana na uzuie ongezeko sasa hivi hapa? Mungu akiwafanikisha mkaongezeka, msimsahau, sawa? Msimsahau. Na mimi naiambia madhabahu ni hao Mungu naenda kuwaombea muda huu. Ni hawa Mungu anaenda kuongezeka. Mungu wa haki wasikusahau. Mimi natamani ifike mahali kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi una bilioni 10 zinasoma kwenye account na bado ukija kwa Mungu unatoa machozi. Yaani natamani basi huko bilioni 10 nyingi, milioni 100 basi. Tuanzie na 100. Alafu bado unakuja kanisani unamlilia Mungu wako kwa machozi. Bado ratiba za dunia hazikuondolei uhusiano wako na Mungu.
This God is good, oh. This God is good, oh. Sasa hivi muda si mrefu hapa mambo yanabadilika sasa hivi. Na kuhakikishia katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Ninakuhakikishia. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Wa kushoto tu. Sijui kwa nini kila nikisimama kuombea watu moyo wangu ni baraka tu, baraka, baraka, baraka. Baraka, I don't know why. But I believe kuna kitu Mungu anakifanya. Nyosha mkono wako juu. Mungu wa haki, asante kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Mimi mwenyewe Mungu sikustahili wala sikufaa kuitwa mwanao, hata kuhesabika kuwa mtumishi, hata kuhesabika kuwa punda mbeba mizigo kwa ajili ya ufalme wako mbinguni. Asante Bwana, hata mimi mwenyewe sikujua majira haya ninaweza nikasimama mbele ya uso wako na nikaleta kusanyiko lilioko hapa, lilioko online, lilioko mahali popote duniani, America, Europe, Asia, kila mahali wanakusikiliza neno hili muda huu. Hata mimi sikujua kama naweza nikasimama mahali hapa, lakini asante na lihimidiwe jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya huruma yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Na saa imefika, mimi niliye kuhani niko mbele ya uso wako kwa ajili ya watoto wako hawa. Mimi niliye kuhani niko mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya watoto wako hawa. Maana inapofika ajenda ya laana zenye madai, zenye uhalali, koroboshakabasata, nina masokori mandarabosikataya, lakini Mungu niko mbele ya uso wako. Pamoja tustahili hata kupata masamaha, pamoja tustahili hata kupata huruma yako, pamoja tustahili hata kupata rehema, pamoja tustahili, hatustahili, hatustahili, hatustahili. Lakini Mungu ni wewe mwenyewe uko mbinguni, ulikaa ukaona uthamani tulionao sisi wanadamu, ulikaa ukaona ubora tulionao sisi wanadamu, na hata ulipoona ubora wa namna hiyo, Mungu haukuacha, ukaamua kuitafuta nafasi ambayo uliondoa kwa wanadamu, hata kumwachilia Kristo Yesu, yeye aliye limbuko kwa sisi tulio hai. Asante kwa ajili yako Kristo, asante kwa ajili yako Kristo, maana kabla ya mauti ya msalaba jina lako halikuwepo. Kabla ya mauti ya msalaba ulikuwepo katika ahadi. Kabla ya mauti ya msalaba halikuwepo jina tuliopewa zaidi karaba shatara korimandaratia. Kabla ya mauti yako ya msalaba Kristo, kabla ya mauti yako ya msalaba alihitajika kuhani pekee achinje, aingie patakatifu ili maondoleo ya dhambi yaweze kufanyika. Lakini wewe uliyesema nitume mimi, niko tayari, ukaja katika hii dunia, ukaja katika hii dunia, ukaja katika hii dunia, ukaja katika hii dunia, ukaja katika hii dunia. Ni wewe ulikubali kutumwa kwa ajili yangu, ni wewe ulikubali kutumwa kwa ajili ya hii madhabahu, ni wewe ulikubali kutumwa kwa ajili ya Pastor Sunbella, ni wewe ulikubali kutumwa kwa ajili ya kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Ule mwili wako ulikubali kutumwa kwa mauti ya msalaba, uliangamizwa kwa mauti ya msalaba, ulipigika kwa mauti ya msalaba, damu yako ilimwagika kwa mauti ya msalaba. Walikupiga, walikuumiza, walikutenda yasiyofaa, lakini kwa ajili yetu ulikubali, kwa ajili yetu ulikubali. Litukuzwe jina lako Kristo mwana wa Mungu, litukuzwe jina lako Kristo mwana wa Mungu. Hata sisi leo tunalitukuza jina lako kwa ajili ya ukombozi tusioweza kununua.
kwa kitu chochote kwa ajili ya ukombozi, tusioweza kuubeba kwa kitu chochote zaidi ya ile damu ya thamani. Itukuzwe hata sasa, itukuzwe hiyo damu, iadhimishwe damu ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo, mimi nimeitukuza damu yako, nimeitukuza damu yako, nimeitukuza, na hawa ndio watoto wako. Mimi nimeitukuza tu, nimeitukuza, nimeitukuza hiyo damu, nimeitukuza hiyo damu, nimeitukuza hiyo damu. Kristo, Kristo, nimeitukuza hiyo damu, na saa imefika. Ninakushukuru na kuhimidi, ninakushukuru, nimeitukuza hiyo damu. Na hili ndio kusanyiko kwamba tumeitukuza hiyo damu kwa ajili ya mwezi wa sita, kwa habari ya laana kuondoka, kwa habari ya laana kuondoka. Nimeitukuza hiyo damu kwa habari ya laana kuondoka, ili mwezi wa sita, kwa habari ya ongezeko letu, tusipite katika laana, tusitembee katika laana. Nimeitukuza hiyo damu. Tulia tu kimya, nyosha mkono wako huo wa kushoto juu. Wengine watasikia hali ya kutapika, wengine watasikia hali ya kupiga kelele, chochote kile ambacho kitafanyika, tunajua ni kwa ajili ya mwezi wa sita. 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 Nyosha tu mkono wako juu. Tayari damu niliyoitukuza inapita. Inapita. Inapita hiyo damu. Naposema hii damu ambayo nimeitukuza kwa kushukuru kifo cha mauti ya msalaba inapita, ninafuatilia mpaka kwenye misingi ya nyumbani kwenu. Inafuatilia kwenye misingi, iwe ni ushawahi kupita mahali ukafanya kazi, iwe ulishawahi kupita mahali ukaishi, alafu wao wakashika ongezeko lako, laana ikaachiliwa hapo ili kuzuia ongezeko lako. Hii damu niliyoitukuza inapita kwenye maeneo yote. Inapita. Inapita hii damu. Watenda kazi, naomba mkae vizuri. Muda si mrefu hapa itakuwa ni kelele, ni damu inaenda, ina search. Iwe ni kwa waganga wa kienyeji. Mganga alipata nguvu ya kutoa tamko la laana kwa nini? Ni kwa sababu kuna uhalali. Lakini leo Mungu mwenyewe ameamua ashughulike na huo uhalali. Mungu mwenyewe ameamua leo hashuke mwenyewe aumie kwa ajili ya huo uhalali. Mungu mwenyewe ameamua ashuke mwenyewe aumie kwa ajili ya huo uhalali. Wewe usiombe chochote, fungua tu moyo wako. Ni moyo wako na Mungu. Niyo damu inaenda, niyo damu inaenda. Niyo damu inaenda. Ni damu inaenda. Kuna kitu nakisikia ndani ya moyo wangu. Hiko ndio ninachokiombea leo. Lakini kabla sijatamka hiko ambacho Mungu amenionyesha kwa ajili ya jioni hii ya leo kwa habari ya ongezeko, Hii damu ina vitu ambayo inapita, inashughulika navyo muda huu. Inashughulika navyo muda huu. Inashughulika navyo muda huu. Inashughulika navyo muda huu. Kuna mtu huo mkono wako kushoto, juu ya mkono wako kuna kitu kimewekwa, ndicho ambacho kina divert baraka zako nyingi za mali, za fedha. Juu ya huo mkono wako wa kushoto kuna kitu kilichowekwa. Kuna mtu mkono wako wa kushoto, ni kuna mtu mwingine ambaye ameushikilia, ni kuna mtu mwingine ambaye ameushikilia huo mkono wa kushoto, ni kuna mtu mwingine ambaye ameushikilia huo mkono wa kushoto. Nasikia mkono wa kushoto, mwingine nasikia mkono unaotumia kuandika, mwingine nasikia ni mkono unaotumia kuandika, mwingine nasikia ni mkono wako unaotumia kuandika, mwingine nasikia ni mkono unaotumia kuandika, mwingine ni mkono wa kushoto, mwingine ni mkono wake wa kulia anaotumia kuandika, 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 anaotumia kuandika. Huo mkono waliuataka toka ukiwa shule ya msingi, waliuataki huo mkono toka ulipokuwa shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Ndio maana mara nyingi unaota huko shule ya msingi. Kuna mtu mkono wako ulichukuliwa ukiwa sekondari. Kuna mtu mkono wako unaoandika ulichukuliwa ulipokuwa uko sekondari. Ulikuwa na uwezo wa kuandika vitu kwa haraka tena katika umakini. Wao wakauchukua, wakaachilia laana katika huo mkono, wakaachilia laana katika huo mkono, wakaachilia laana katika huo mkono, wakaachilia laana katika huo mkono. Hapa wamezuia ongezeko, wamezuia ongezeko, wamezuia ongezeko. Nyosha mkono wako kushoto juu vizuri kabisa. Roho Mtakatifu anaambia kuna mtu ni daktari, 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 akiwaga na kazi, kila akienda kwao likizo, akirudi lazima aipoteze kazi, lazima aipoteze kazi. Ni kwa sababu ardhi ya kwao hairuhusu ongezeko, hairuhusu ongezeko. Ardhi ya kwao hairuhusu ongezeko, ardhi ya kwao hairuhusu ongezeko, hairuhusu ongezeko, hairuhusu ongezeko, hairuhusu ongezeko. Wengine wanafanya biashara, kila mkiendaga kulikizo majumbani kwenu, kila ukienda kwenu na ukarudi, ulivyo navyo vinapotea, ulivyo navyo vinaharibika, ulivyo navyo haviongezeki, vinaharibika, haviongezeki, vinaharibika, haviongezeki, vinaharibika, haviongezeki, vinaharibika. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Kuna mtu unaotaga sana eneo lako la kazi ambalo ushawahi kufanya kazi, na kila mlango unapotaka kufunguka unaota hilo eneo, na hilo eneo limefunga ongezeko lako, Limefunga ongezeko lako. Tunataka mwezi wa sita ukawe ni mwezi wako wa kubadilishwa kituo cha kazi. Mwezi wa sita ukawe ni mwezi wako wa kufanya biashara aina nyingine. Ikawe ni mwezi wa sita mwezi wako wa kupandishwa. Ukawe ni mwezi wa ongezeko kwenye kazi. Ukawe ni mwezi wa ongezeko kwenye kazi. Kila kilichowekwa kwenye kazi hapo, kila kilichozuiliwa kwenye kazi hapo, kila kilichowekwa kwenye kazi hapo, damu ya mwana kondoo ya rehema ipite. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite. Damu ya mwana kondoo ipite. Damu ya mwana kondoo ipite kwa damu ya Yesu. Damu inaenda. Wale ambao majina yao yamefungwa katika laana, katika viungu, katika viungu, viungu vipasuke, viungu vya kiganga vipasuke, viungu vya kiganga vipasuke, viungu. Ninaita majina yaliyofungwa kwenye viungu ili wasiongezeke. Ninaita majina yaliyofungwa kwenye viungu ili wasiongezeke. Majina yaliyowekwa kwenye viungu, majina yaliyowekwa kwenye viungu, majina yaliyowekwa kwenye viungu yatoke, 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 yatoke kwa damu ya Yesu. Ninaita majina yaliyowekwa kwenye viungu, majina yaliyowekwa kwenye viungu. Ninaona picha ya viungu, picha ya viungu, picha ya viungu na majina yako kwenye viungu. Alafu naona majina yamewekwa chini ya uvungu, mengine yamefukiwa kwenye mapango, mengine yamewekwa kwenye mashimo. Mimi naita hayo majina yarudishwe ili waongezeke mwezi wa sita. Ninaita majina yarudishwe ili waongezeke, ili waongezeke mwezi wa sita. Majina yaachiliwe, yatoke kwenye viungu, kwenye viungu, kwenye viungu, kwenye viungu. Ninaita ule uganga, uganga walioweka na ubani, walioweka na mkaa na ubani. Moshi ulipokuwa unavuma, ulipokuwa unatoka unapanda juu, ndipo akasema tunamkandamiza huyu, yeye hataongezeka, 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 hataongezeka. Hiyo sura aliyovalishwa asiongezeke, sura aliyovalishwa asiongezeke, hiyo sura aliyovalishwa asiongezeke, hiyo sura aliyovalishwa asiongezeke, hiyo sura aliyovalishwa ili asiongezeke. Na mvua hiyo sura, na mvua hiyo sura, na mvua hiyo sura, na mvua hiyo sura. Wako watu watatu ninawavua sura walizovalishwa, ninawavua sura walizovalishwa. Wako watu watatu ninawavua sura waliovalishwa, sura walizovalishwa, sura walizovalishwa, sura walizovalishwa, sura walizovalishwa, sura walizovalishwa. Fungua tu moyo wako, na mimi Mungu ataniambia shida yako nini. Fungua tu moyo wako, nyosha tu mkono wako juu. Atafanyaje?
Kijana akishika pesa atasumbua.
Ninaita laana iliyoachiliwa kwenye fahamu za watu hapa. Kuna watu saba hawa, tuna kazi, mkae vizuri. Wengine wako hapa mbele, wengine wako kwenye viti. Kuna watu saba, watu saba, watu saba. Ufahamu wao peke yake ni pesa. Ufahamu wao ni pesa. Maarifa aliyoko katika fahamu zao, maarifa aliyoko ndani ya mioyo yao ni maarifa makubwa yenye kuleta vitu vikubwa, yenye kuleta matokeo makubwa. Wako wapi wale nyota za asubuhi? Wako wapi nyota za alfajiri? Wako wapi nyota za asubuhi? Nyota za adhuria wa asubuhi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Wale ambao fahamu wao ni mkubwa, fahamu zao ni kubwa, fahamu ni kubwa, fahamu ni kubwa, fahamu ni kubwa, fahamu ni kubwa. Na mwezi wa sita ni mwezi unaotakiwa wapande, kwa sababu fahamu zao ni kubwa. Mwezi wa sita wanatakiwa maarifa yaliyoko ndani yao yatoke, akili zitoke, ufahamu utoke. Ninawaita hao, ninawaita hao. Fahamu ni kubwa, maarifa ni makubwa, lakini wamekandamizwa. I call them, I call them, I call them. Ninaita wale wakubwa katika laana wanaokaaga tu kwenye akili. Wale wakubwa katika laana wanaokaaga tu kwenye akili. Wale wakubwa tu kwenye laana wanaokaaga kwenye akili za watu. Ule uzito, kusahau, hali ya kusahau. Wale wanaoteseka na hali ya kusahau, wanaoteseka na hali ya kusahau na kusaurika, kusahau na kusaurika. Hizo akili zitoke, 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 zitoke. Ninaita zile akili zilizohamishwa kwa watu wengine. Ninaita akili zilizohamishiwa kwa watu wengine. Ninaita hizo akili kwa haraka. Akili zilizohamishiwa kwa watu wengine. Akili zilizohamishiwa kwa watu wengine. Ninaita ule ujuzi kwenye biashara, ujuzi kwenye biashara, ubunifu uliohamishiwa kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine. Waondoke sasa, waachie. Mwezi wa sita ni mwezi wa in the mighty name of Jesus. Saidiani dada pale katikati. Kuna mtu ulipokuwa shule ya msingi ulikuwa unaandika vizuri sana, na kuna mtu alichukua daftari lako aliliiba. Toka hapo ndo downfall kwenye maisha yako. Walilienda kufanyia ibada za kiganga, na huyo mtu ndo anatumia akili zako mpaka leo. Huyo mtu ndo anatumia akili zako mpaka leo. Huyo aliyechukua ndo anatumia akili zako mpaka leo. Huyo aliyechukua ndo anatumia akili zako mpaka leo. Ninaita wale waliochukuliwa akili zao wakiwa primary, wale waliochukuliwa akili zao wakiwa secondary, wale waliochukuliwa akili zao wakiwa vyuo vikuu, wakiwa vyuo vikuu, waliochukuliwa akili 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 wakiwa vyuo vikuu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Akili ziachiliwe. Shule ya msingi akili ziachiliwe, sekondari ziachiliwe, in the mighty name of Jesus. Ile damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya thamani. Kuna watu wamevalishwa mavazi, wamefunikwa mpaka nyuso zao, nyuso zimefunikwa hayo mavazi. Hiyo ni laana ya kukataliwa, laana ya kukataliwa, laana ya kukataliwa, rejection, rejection, rejection. Tone la damu linaanguka kwenye paji lako la uso. Hiyo nguo inatoka, nguo inatoka, nguo inatoka, nguo inatoka. Rejection inaondoka, rejection inaondoka, rejection inaondoka. Hali ya ukataliwa inaondoka, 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 hali ya ukataliwa inaondoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu na kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo, Kwa ile damu ya mwana kondoo. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo. Taarifa zangu za ongezeko zilipozuiliwa na laana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ishughulike na taarifa zangu ninapoelekea mwezi wa sita. Damu ya Yesu ishughulike na taarifa zangu zilizobeba ongezeko. Damu ya Yesu ishughulike na taarifa zangu katika ongezeko langu. Damu ya Yesu shughulika na taarifa zangu za ongezeko. Damu ya Yesu shughulika. Sema kwa damu ya Yesu, taarifa zangu za ongezeko, taarifa zangu za ongezeko, taarifa zangu za ongezeko, taarifa zangu za ongezeko. Popote waliponiachanisha, popote waliponiondolea, taarifa zangu za ongezeko, taarifa zangu za ongezeko. Damu ya mwana kondoo, damu ya ukombozi ishughulika na taarifa zangu za ongezeko kwenye lango la mashariki, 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 kwenye lango la mashariki. Damu ya mwana kondoo shughulika na taarifa zangu za ongezeko. Sema kwa damu ya Yesu, kila ujumbe wangu unaotakiwa utoke mahali popote kuanzia mwezi wa sita uliobeba tafsiri yangu ya mimi kuongezeka, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, iwe ni chochote kilishawahi kutumwa kikakabidhiwa kwa waganga, kikakabidhiwa kwa wachawi, ili kuzuia nusu mwaka pasiwe na ongezeko kwangu. Damu ya Yesu shughulika, shughulika. Peleka damu ya Yesu kwenye lango la mashariki, popote taarifa zilipowekwa, ili zuia pa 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 te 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 ta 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 te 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 te.
Yes, peleka hiyo damu ya Yesu, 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 ishughulike na hizo taarifa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo taarifa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo taarifa, kwenye hizo taarifa. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye zile taarifa, kwenye zile taarifa. Damu ya Yesu iende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye hizo taarifa, kwenye hizo taarifa, kwenye hizo taarifa. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Peleka damu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo taarifa, kwenye hizo taarifa. Damu ya Yesu iende, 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 damu ya Yesu iende. Wewe peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo taarifa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu hizo taarifa. Tunapeleka damu ya Yesu kufuta hizo taarifa, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliniita kwa jina, na mimi jina langu naliita. Ita majina yako matatu. John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa. Ita kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza jina lako ita, kwa mara ya pili ita, kwa mara ya tatu ita. Sema jina langu litoke kwenye kila vyombo vya kiganga, vyombo vya kichawi, Vinavyozuia ongezeko kupitia laana yenye madai. Damu ya Yesu nenda, jina langu litoke, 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 jina langu litoke. Sema kwa damu ya Yesu, jina langu litoke, jina langu litoke, litoke kwa damu ya Yesu. Kuna watu majina yao yanatolewa. Waganga hutumia vibuyu, hutumia viungu, hutumia vichuguu. Kuna watu majina yao yanatoka. Kuna watu majina yao yanatoka huko yalikogongewa muhuri ya kwamba wataongezeka. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Sema kwa damu ya Yesu, iwe ni nguo zangu zilichukuliwa, haijalishi walichukua lini, lakini ni nguo zangu walichukua, wakaenda kufanya laana yao. Kwa kuwa ilikuwa na uhalali, wakachukua nguvu zilizoko ndani yangu, maana nguo inawakilisha neema. Wakachukua nguvu iliyoko ndani yangu. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, mahali popote walikochukua nguo zangu, kwa damu ya Yesu zirudi, kwa damu ya Yesu zirudi, kwa damu ya Yesu zirudi, kwa damu ya Yesu zirudi. Iachilie damu, achilie, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu. Hiyo damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Iwe ni nguo zilichukuliwa, nguo zilichukuliwa kuzuia ongezeko, iwe ni nguo zilichukuliwa kuzuia ongezeko, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe hizo nguo, ziachiliwe hizo nguo za ndani, ziachiliwe nguo za nje, ziachiliwe kila nguo iliyochukuliwa wakafanya ibada zao, laana ikapitishwa, laana ikapitishwa. Nguo ziachiliwe, nguo ziachiliwe, nguo ziachiliwe.
Yesu, nguo ziachiliwe, hizo nguo ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa nguo zako, komboa nguo zako, komboa nguo zako, komboa nguo zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wanakomboa nguo, watu wanakomboa nguo zao, komboa nguo zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nguo zako, hiyo nguo walioiba kwa njia ya ndoto, komboa damu yako, komboa hiyo nguo, komboa hizo nguo, komboa hizo nguo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa hizo nguo, komboa hizo nguo, hizo nguo zako zikopa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kukomboa nguo zako, kukomboa roho zako, kukomboa nguo zako, komboa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa hizo nguo walizozika, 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 komboa hizo nguo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa nguo zako kwa waganga, komboa hizo nguo kutoka waganga.
Sema kwa damu ya Yesu. Sema kila ugomvi uliowahi kuwepo kwenye familia yangu ukatengeneza laana iliyonifikisha hapa leo, ambayo inazuia ongezeko langu, damu ya rehema ifuatilie kile kilichotamkwa katika huo ugomvi na laana ikawepo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia ile laana, laana ya sisi kutenganishwa na milango mikubwa, laana ya sisi kutenganishwa na njia kubwa zenye matokeo makubwa. Damu ya Yesu, fuatilia hizo laana, fuatilia hizo laana. Peleka damu ya Yesu kwenye laana ambazo zinazuia milango mikubwa, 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 ile milango mikubwa, ile milango mikubwa, ile milango mikubwa, ile milango mikubwa, milango mikubwa, milango mikubwa, ile milango mikubwa, ile milango mikubwa. Sizungumzii juu ya milango midogo, nazungumza juu ya milango mikubwa.
Zile laana, zile laana, zile laana, zile laana ambazo umetenganishwa, umetenganishwa, umetenganishwa na milango mikubwa ya baraka, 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 milango mikubwa ya baraka iliyobeba ongezeko, milango mikubwa ya baraka iliyobeba ongezeko, milango mikubwa ya baraka. Ile laana iliyoachiliwa, damu ya Yesu pita kwenye maisha yangu, maisha ya familia yangu, damu ya Yesu pita. Ile milango mikubwa iliyozuiliwa, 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 damu ya Yesu pita leo. Koroko zikapata kete kete ketaya. Nakupa dakika 5 zaidi hapo, nakupa dakika 5 zaidi hapo. Iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu, iachilie damu. Milango mikubwa ya ajira, milango mikubwa ya ndoa, milango mikubwa ya uzao, milango mikubwa ya kazi, milango mikubwa ya kuinuka. Korobo sakatakapa keteketeya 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 koraba baba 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 ahava ketikataya ahava ketakata jetereba sataya korobo sakabata. Pereka damu, pereka damu, pereka damu, pereka damu. Iko milango mikubwa lakini imezuiliwa kwa laana. Pereka damu, pereka damu, pereka damu.
Yes, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu Yesu, kufuta hizo laana zinazozuia mlango mkubwa juu yako, mlango wa uchumi. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu kwenye milango, peleka damu Yesu, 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 kufuta hiyo laana, hiyo laana inayozuia milango mkubwa kufunga kwenye maisha yako. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Uko mlango wa ndoa, uko mlango wa uchumi, uko mlango wa kazi, upo mlango wa ajira. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, kufuta hizo laana, hizo laana zilizowekwa, zilizowekwa, zilizowekwa kukuzuia usifanye biashara, usifanye biashara, usifanye biashara wa kimataifa. Peleka damu Yesu, kufuta laana, kufuta laana. Wewe ni mfanya biashara wa kimataifa.
Sema maisha ni level. Maisha ni kupanda viwango, kupanda viwango. Ile laana iliyotamkwa, sema na iliyoandikwa, iliyoandikwa ya kwamba hakuna revo, hakuna kiwango nitakachopanda, hakuna kiwango nitakachopanda. Sema damu ya mwana kondoo iondoe, iondoe laana iliyowekwa ya kwamba sitapata kiwango, sitapanda kiwango. Sema damu ya mwana kondoo ifuatilie viwango, ifuatilie viwango, ifuatilie viwango, ifuatilie viwango. Korobobobo kitakarabasata.
Yesu, hiyo damu Yesu, hiyo damu Yesu iende, damu Yesu iende kwenye hiyo laana iliyowekwa kwa kukuzuia usiende kwa viwango. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, damu Yesu pite, damu Yesu pite, damu Yesu pite, damu Yesu pite kwa jina la Yesu. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, ifute leo, ifute leo hivyo viwango walivyokuzuia. Damu Yesu pite, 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 damu Yesu pite. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, kufuta leo hivyo viwango walivyokuwekea usipande. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Damu Yesu inapita, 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 damu Yesu inapita.
Sema ile laana iliyogongewa muhuri. Nataka tufanye prophetic prayer. Amen. Leo tunaomba tofauti kidogo. Hapo ulipo simama, hama. Yaani jivute kidogo.
Vute kidogo hata mlioko mbele. Unaona tulichokifanya hicho? Mlioko mbele msirudi nyuma, mtatuchanganya. Msimame tu hapo hapo, lakini mfuatishe hiki ambacho nakielekeza. Arudi ulipokuwa mwanzoni. Nitakaposema naibatilisha laana ya kuhamishwa na nasimama palipokusudiwa. Sawa eh? Hama hapo ulipo. Sogea. Sasa kama ulikaa naye mbele yako, pembeni yako na delaying spirit, ndo hapo sasa. Are we in agreement? Utaenda kuandika kwenye tarehe maombi ya leo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huu mwezi wa sita tunaongea, hautakosalika, hautasaulika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika
Amen. Sema laana ya kukosa vitu. Mwezi wa sita. Mwezi wa sita. Laana ya kukosa vitu ambapo ninazuia katika ongezeko havitakuwa sehemu yangu. Itoe hiyo hali ya kukosa vitu.
Yes. Yes, itoe hali ya kosa vitu, itoe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninatoa, sema ninatoa, sema ninatoa hiyo hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo inatoka, leo inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itoe leo, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu kuvitoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itoe hali, itoe hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo tunaitoa, leo tunaitoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu kuitoa hali, kuitoa hali kwa jina la Yesu. Leo tunatoa, leo tunatoa kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, yale mabaya ambayo waga yanainuka na kunipunguzia kasi, yale mabaya ambayo waga yanainuka na kuniondolea ongezeko na kunipunguzia spidi, na kunipunguzia spidi katika nusu mwaka, mwezi wa sita, najifarakanisha na laana ya mabaya, najifarakanisha na laana ya mabaya. Jifarakanishe sasa, jifarakanishe sasa, jifarakanishe sasa, jifarakanishe, jifarakanishe, jifarakanishe.
Yes. Yes. Yes, jifarakanishe, jifarakanishe kwa jina la Yesu.
Jitoe katika hayo mabaya, jitoe katika hayo mabaya, yawe ni magonjwa, kufukuzwa kazi, kuondolewa kazini, kufukuzwa kazi, vitu kufa, vitu kuharibika, embatarabasata, viondoe, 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 viondoe. Machozi yangu ni wewe wajua.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya ni wewe, ni wewe. Siri ya machozi yangu, siri ya msiba wangu, oh, ni wewe.
Mlioko online msifanye haraka kuondoka online, nitaomba na nyinyi pia.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni
Simama hapo ulipo. Bahari ya kutii.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu. Mwinulie Bwana mikono yako juu, tunakuambia Bwana pokea. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Maana yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Bwana pokea na sifa zote. Bwana tunakupa, Yesu tunakupa, utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako, nguvu ni zako, heshima, hekima, uweza, sifa. Pokea Bwana, pokea. Bwana.
Nyosha mkono wako juu wenye sadaka. Nyosha juu mkono wako wenye sadaka. Inapofika muda wa kupokea sadaka ni yeye. Wewe fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Maiki niweke vizuri. Wewe fungua tu moyo wako. Nilichokiona ni ngazi. Ngazi ndefu. Ngazi ndefu. Na katika ngazi ndefu ambayo niliona wahusika wakiwa wanaipanda hiyo ngazi. Lakini wanapofika mwisho, wanapotakiwa waingie, nafasi ni ndogo. Nafasi ni ndogo. Nafasi ni ndogo. Mungu akaniambia, ninaenda kufanya ongezeko kwa watoto wangu. Karabushikata karabusataradia busikatakataya. Ninaenda kufanya ongezeko Na leo wanaipanda ngazi, na kwa kuwa mapambazuko ya leo wanaingia mwezi mwingine, huko ambako ni padogo, halitakuwa jukumu lao kutanua hema ya mahali hapo, bali ni mimi natanua hema la mahali hapo. Na kaniambia nikutamkie kwamba amelitanua hilo hema la mahali hapo. Amelitanua, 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 amelitanua hilo hema, amelitanua hilo hema, amelitanua, amelitanua, amelitanua. Ketakata karabasa, korobosa kata, ketikata rabosa, koribasha takabosa, koribataya basata, koribatakapo, korimata rabasata. Revo zinabadilika, revo zinabadilika, viwango vya watu vinabadilika, vimeingizwa kwenye ongezeko, vimeingia kwenye ongezeko, vimeingia kwenye ongezeko, vimeingia kwenye ongezeko. Hii ni sasa, hii ni sasa, hii ni sasa, kitakataya. Hii ni sasa, revo zinabadilika, maana amekuongeza, amekupandisha kwenye hizo ngazi, umefika mahali pa juu. Ni yeye anatanua hema, ni yeye anatanua hema, ni yeye anatanua eneo. Korobobobobo makata mano korokosita korobosata kitikitia patakate pakatake katakataya katakataya katakataya. Nasikia bado natanua hema zao, natanua hema zao za kazi, natanua hema za biashara, hema za familia, uzao, kila mahali, kila mahali. June, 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 June. Utaenda kupewa bonus. Watakupa bonus ofisini, watakupa na promotion, watakupa bonus, watakupa na promotion. Tanua hema, tanua hema, tanua hema, tanua hema, tanua hema. Yehova anatanua hema mwenyewe. Yehova anatanua hema mwenyewe. Yehova anatanua hema mwenyewe. Anatanua kwa ajili yako, anatanua kwa ajili yako, anatanua kwa ajili yako. Receive, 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 receive. Take it, take it, take it, take it, take it. Receive, receive, receive. Anatanua hema, anatanua hema, anatanua hema, anakutanulia hema. Where is your standard? Where is your standard? Where is your standard? Anabadilisha your standard. Anabadilisha your standard. Anabadilisha your standard. Anabadilisha your standard. Waliobeba chapa, waliobeba chapa ya ongezeko, waliobeba chapa ya ongezeko, waliobeba baba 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 baba, korokota, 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 korokota. Jesus, Jesus. Kuna watu mwezi wa sita Mungu anaenda kuwapa maeneo very prime areas, na mtaenda kuyawekeza, na mtaenda kuyawekeza, maana ametanua hema ya kipato chako, ametanua hema ya mshahara wako, hema ya biashara yako, ameitanua, ameitanua, ameitanua kuanzia mwezi wa sita. Korobosata, korobosata, korobosata. He's a problem solver. He's a problem solver. He's a problem solver. He's a problem solver. Mwambie tu Mungu nakukabidhi hii sadaka.
Maana umetanua hema. Mwambie tunakukabidhi hii sadaka. Mwambie nakukabidhi hii sadaka. Mwambie nakukabidhi hii sadaka. Mwambie nakukabidhi hii sadaka. Wakati wanangu wanaimba, sijaona kama wewe. We mwambie tu Mungu nakukabidhi hii sadaka. Mungu nakukabidhi hii sadaka. Watu na kazi, tengenezeni njia. Mwambie tu Mungu nakukabidhi hii sadaka. Nakukabidhi hii sadaka. Mwambie nakukabidhi, mwambie nakukabidhi. Connect na kile ambacho namkabidhi nacho. Mwambie nakukabidhi. Imba Mungu wetu ni shujaa. Kabisa.
Nalijua jina moja lenye nguvu na weza, jina Yesu ndilo jina lipitalo kila jina, likitajwa jina hilo, kila goti linapigwa, vifungo vinafunguka, na miamba yapasuka. Hey, jina
Simama hapo ulipo, worship him. Mliokaa, simama hapo ulipo, worship him. Worship him, worship him. Mungu wetu ni shujaa mwezi wa 6.
Yesu, Mungu wangu ni shujaa. Litie jina la Yesu kwenye kila shida ulionayo. We call your name Jesus. Litie jina la Yesu, usinyamaze kimya. Yuko kukusikia. Ufalme wake umeshuka. Mbingu ziko wazi. Malaika wako mahali hapa kwa ajili ya kuchukua maombi yako. Malaika wako mahali hapa kwa ajili ya kurejesha. Wako mahali hapa kwa ajili ya kukujibu maswali yako. Wako mahali hapa kwa ajili ya kukuponya. Mungu wangu ni shujaa. Kila nikuitapo, Yesu, Yesu, Mungu wangu ni shujaa. Endelea kulitia jina la Yesu, endelea kulitia jina la Bwana. Endelea kulitia jina la Bwana, endelea kulitia jina la Bwana. Rekeshetelelebosa tarabaeke. Yesu, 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 Yesu.
Nyosha mikono yako juu. When I say I bless you, naposema nakubariki, ina maana nimekuingiza katika pool of your financial breakthrough.
Manake nimekuingiza katika kisima chako cha upenyo wako. Naposema I bless you, nilipokuwekea mkono nikasema I bless you, I bless you, maana yake hakuna chochote mbele yako kitakachofunga baraka yako. I change your financial level. Nabadilisha kiwango chako cha uchumi. I change your financial level. I change your financial level. I bless you. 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 June, hatutaishi kutokana na kilichopo kwenye mfuko. Tutaishi kutokana na kiwango cha baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Oh, take it. Imagine, yeye ametuambia ameondoa laana na ametupandisha juu, na huko juu si sisi tutakaotanua hema, ni malaika amewaandaa. They are ready for us. They are ready for us. They are ready for us. Wako tayari kwa ajili yetu. Wamekwisha tanua hema yako. Wamekwisha tanua hema yako. Nenda kasaini mkataba wa biashara, kasaini mkataba wa kazi, nenda ukachaguliwe. Biashara zipitishwe kwako, kazi zipitishwe kwako. Nenda kameremete, nenda kavune, in the mighty name of Jesus. Sometimes we can just speak, I bless you. Lakini I'm telling you, shetani hataki usikie hilo neno. Na mimi nasema sijafungua neno hili kwako tu, kwa kila kinachotakiwa kikubariki nimekiwekea masikio muda huu kinasikia. Iwe ni ofisini kwako masikio nimeyafungua, iwe ni kwa wateja wako masikio nimeyafungua. Popote palipo na baraka zako nimepafungua. In the mighty name of Jesus, I bless you. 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 Nisikilize wafanya biashara. Mungu anaenda kutengeneza demand. Anaenda kutengeneza uhitaji. Nisikilizeni wafanyakazi, Mungu anaenda kutengeneza uhitaji wako. Utaenda mahali kwa sababu anakuhitaji. Utaenda kwa sababu anakuhitaji. I bless you, I bless you, I bless you. I bless you. Kama unataka kujenga nyumba, you just connect with this anointing. I bless you with anointing ya kujenga nyumba unayotaka. I bless you. I bless you. Baraka za mwenye haki ukaa katika kichwa chake. Baraka za mwenye haki ukaa katika kichwa chake. Mamandakataya basataya ketikatara basokori ya bara. Baraka za mwenye haki ukaa kichwani kwake. Hizi baraka juu ya kichwa chako kikatengeneze ongezeko ambalo hujawahi kulitarajia. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. I bless your email address. Nabariki email address yako. I bless your passport. Hizi baraka ni visa za kukufikisha kwenye ardhi yako unaotakiwa kufika. And me, I send you to where you belong. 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 June Popote utakapokanyaga, hata kama waga pana wakataa watu, mwezi wa 6 wewe ukanyaga, pata kupokea, pata kupokea, pata kupokea, pata kupokea, pata kupokea, pata kupokea. Natamka ikitoka ndani ya moyo wangu. June, kuna watu hawataenda kufungua milango, bali milango imefunguka tayari kwa ajili yao. Popote walipowahi kukukataa na palikuwa pana baraka zako, they're going to call you back. Wanaenda kukuita. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. Mungu amekufuta machozi yako ya muda mrefu. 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 Go, kapata ile kazi, kapata ile kazi, kapata ile kazi. Mungu amefuta machozi yako ya muda mrefu. Amefuta machozi yako ya muda mrefu. Amegeuza msiba wako na matanga yako. Ameyaondoa ya muda mrefu. In the mighty name of Jesus. Ngazi yako imewekwa. Ikiwa ngazi yako imewekwa, yeye ashatanua hema. Ameshatanua hema, ameshatanua hema. Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Ameshatanua hema, ameshatanua hema, ameshatanua hema. Ameshatanua hema, amekwisha tanua hema. Hema imekwisha tanuliwa kwa ajili yako. Hema imekwisha tanuliwa kwa ajili yako. You won't lack anything. Hema imetanuliwa. Hema imetayarishwa. Hema imetanuliwa kwa ajili yako. Imewekwa tayari kwa ajili yako. I bless you. Nyosha mikono yako juu. Elekeza juu ya hii madhabahu. Hebu na tutamkie sisi watumishi wa Mungu neno la baraka. Just speak a word of blessing upon us. Tamka neno la baraka. Tamka neno la baraka juu yetu na familia zetu. Tamka neno la baraka. Tamka neno la baraka. You just speak a word of blessing. Tamka neno la baraka. Na sisi tunapokea matamko hayo ya baraka kwa ajili yetu. Na sisi tunapokea. Na sisi tunapokea, tunapokea, tunapokea. Tunapokea, tunapokea, tunapokea. Amen. Mungu aliyetukusanya leo akubariki na akulinde. Mimi napoona kila naposimama Mungu ananiambia I have to say I bless you. Ananisukuma nikwambie nakubariki. Ninajua kabisa haya ni majira ya wana wa Mungu kubarikiwa. Na tunaposema tunakubariki, ondoka na hili neno I'm blessed. Sema I'm blessed. Na hakuna aliyebarikiwa anayeweza kupingwa. Anayepinga aliyebarikiwa ni anachimba kaburi lake la mauti. From today, toka Sunday tumesema I bless you, I bless you. Since last week. Ondoka na hili neno na wewe ya kwamba baraka za Mungu ziko kwako na ulinzi wa Mungu uko kwako. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered. Mpe Yesu makofi. Kesho ibada yetu itaanza saa 11.
Mpaka saa 1 kamili. Leo tumechelewa kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kufunga. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaimba tumenyeshewa na mvua ya baraka. Utakuja utaweka sadaka yako juu ya madhabahu. Twendeni kwa amani ya Bwana.